Liko hapo na kanisa liko hapo hapo. Kwa ukiangalia tu unaposhuka tu mkono wako wa kushoto utaliona kanisa hapo. Ukitaka kuja kutuona pamoja na kwaya ilikuwa imeimba hiyo, sijui mume wangu nafanya nini. Hamsikii vizuri? Nimesimama hapa kwa dhamana hasa kwa ajili ya Paulo na Neema, tuwaweke mbele za Bwana. Ameni. Nitaka nisome maneno tu mafupi sana, alafu niseme pia mafupi sana. Kwenye kipindi cha Yesu kuna maneno ambayo yalikuwa magumu sana kueleweka kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura yake ni ya 19 na fungu la 3. Biblia imesema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea kwa kumjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kumbuka walimwendea kwa kumjaribu. Je, ni halali mtu kuacha mke kwa kila sababu? Majibu ya Yesu alikuwa anasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Naona naye anavyowajibu, hamkusoma kwamba yule aliyeumba mwanzo, huyu aliyeumba mwanzo nani? Ni Mungu huyo. Aliumba wawili, mume na nani? Asemi aliumba mume na wanawake, mume na wanawake. Panasema mume na, yani wawili. Eti hamkusoma Mwanzo? Na yeye anawarudisha kwenye maandiko. Sasa sijui hapo walisema nini, lakini nilitaka tu niende pale mwishoni pa mstari unaofuata, nasema akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, na hawa wawili watakuwa ni mwili mmoja. Hata wamekuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Labda maneno haya yatusaidie. Nikisema maneno haya, sijasema maneno haya yawasaidie. Nimesema maneno haya yatusaidie. Neno yatusaidie manake na mimi niko humo humo. Kwa hiyo kaondoka hapo nasema yule mwangalizi yule, yule mchungaji yule alikuwa anatusema. Nimesema yatusaidie na mimi niko humo humo ndani. Ameni. Ni shida ndogo tu ambayo ilikuwa katika mioyo na fahamu za watu toka zamani. Ufahamu mdogo kuhusiana na ndoa. Kulikuwa na shida kidogo na ufahamu mdogo wa ufahamu katika masuala mazima ya ndoa. Na shida ile iliyokuwepo kipindi kile ndio shida ambayo hata leo inaendelea katika ulimwengu na dunia tulio nayo. Lakini yote katika yote, hakuna chochote kitakachoondoa ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu litabaki tu pale pale. Hata kama mwanadamu anajaribu, anageuka, anaenda huku, anajaribu kujipandia kwenye kale kale ka udhaifu. Anafikiri yule mwingine atakayempata hana udhaifu. Huyo mwingine nao atakayempata sio malaika, huyo naye ni binadamu, tena atakuwa na udhaifu wa zaidi ya yule wa kwanza. Kama ulivyo. Sisi sote ni wanadamu, mwanamume na mwanamke, tuna mapungufu, lakini mapungufu hayo sio sababu ya kufika mahali kusema sasa ndoa basi. Mapungufu yawepo, ndoa inasonga mbele. Matatizo yatokee, ndoa inasonga mbele. Ugali unasumbua ndani, ndoa inasonga mbele. Amen.
Hana hela. Haukuolewa kwa sababu ya fedha. Uliolewa kwa sababu unataka kumpata mume, sio fedha. Fedha zinatafutwa ukiwa katika ndoa. Alafu mna maneno mabaya, eti mwanaume gani, mwanaume suruali, kwa sababu unaanza kuwa na fedha. Hiyo pia ni dhambi, na maneno hayo Mungu hayapendi. Mwanamke ukifanikiwa bado mume wako heshima iko pale pale. Mheshimu kama mume, mtii kama mume wako. Nikiwa naongea na wale, naongea na Magwaza, naongea na Neema. Usione macho nimekaza kule, mengine yanadondokea hapa. Wasikia wewe tulimalizaga kule. Leo naona huko kwa rafiki yako. Unaona macho naangalia kule, mengine yanadondokea hapa. Na wewe mama wewe. Kwa sababu unajua pia wanawake wanaweza wakafanikiwa. Milango ya fedha inaweza ikatokea popote pale. Sasa wanawake wanaingia dharau na kudharau wenzi wao wa ndoa. Ni kosa la kibibilia na hakuna talaka ati kwa sababu mwanaume hana fedha. Wanawake, hebu kama umekaa karibu na mwanamke mwambie wewe mwanamke wewe. Mwambie hata ukiwa na fedha usimdharau mume wako. Bado mume wako ni mume wako. Mwambie bado mheshimu, bado mpende, ni mume wako tu. Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo. Ngoja tena nirudie tena. Haya, mgeukie huyo mwanamke. Mwambie wewe mwanamke, hata mume wako kama ni mlevi, hata kama anavuta sigara, hata kama hajaokoka, huyo ndio mume wako. Wapo wamama wengine wanasema mimi najua nilikosea, nafikiri nipate aliyeokoka. Wewe kama ulipata yule ambaye hajaokoka, huyo huyo ndio wa kwako, na huyo huyo msaidie kuokoka. Usianze macho kuangalia angalia wengine. Ni kosa kibibilia, na Mungu wa mbinguni anachukia sana. Lakini na sisi akina baba, sijasema na ninyi akina baba, unisikia vizuri mkuu wangu hapa. Na sisi akina baba tusiwe na macho ya kutaka kutafuta tubinti tuingine kutuoa. Tusiwe tunachanganyikiwa na vifua vya hawa mabinti. Haya sasa wanaume wako wachache. Haya, kama umekaa karibu na mwanaume basi mwambie mwanaume usichanganyikiwe na vifua vya hawa mabinti. Unajua hawa mabinti hao wanapoongezeka kidogo vifua vinaongezeka, unaona vinaongezeka huku, vinaongezeka huku. Na wababa shida yao iko kwenye macho. Macho ndio yana tatizo. Usichanganyikiwe baba na kifua cha binti yeyote. Wewe kifua chako ni mke wako tu. Basi. Haijalishi maziwa yake yakoje, haijalishi kifua chake kimekuwa kama chapati au kime isikusumbue. Siku hizi wanasema kuna vitu wanaweka hapa alafu na unafanya kifua kikae vizuri. Naongea na akina baba, lazima ulizike na mke wako. Naongea na wachungaji na mimi nikiwemo. Kwa sababu dhambi ya uzinzi usifikiri inaogopa ninyi kwa kuwa ni wachungaji mnakaa madhabahuni. Hata huku inanyemelea. Lazima muwe makini, mlinde madhabahu wachungaji. Lazima tuwe makini wachungaji, tulinde madhabahu.
Tutosheke na wake, michepuko kwetu ni
Amina.
mwiko. Na mimi wa kwangu yule pale. Simama mama yangu hapo. Huyo hapa. Usifikiri sina. Si ukasema nilikuwa nahubiriwa na yule mchungaji nafikiri naye ni muhuni tu. Hapana, ni naye. Na ndio maana nimekuja naye. Nimemchukua kwao tangu akiwa binti mdogo. Na sasa tumezaa watoto, watoto nao wanakwenda kwao, wanapata waume na wake. Unajua sasa kinachotokea pale nyumbani, wametuacha wenyewe tena wawili. Watoto wameenda nao kwao. Kwa hiyo ukifika utatukuta tuko wawili. Mavyumba mengi, tunalala kimoja tu. Ingawa nilifurahi sana, mtu mmoja alisema ana nyumba kubwa, ana vitanda na vyumba vingi, lakini yeye kila chumba ameweka kitanda. Kwa hiyo wanaamuaga kwamba sasa, mheshimiwa, leo tuhamie chumba hiki. Huko kuna shuka na kitanda na mablanketi hapo. Kwa hiyo wanalala huko. Wanakaa kidogo, wakikuachosha huko wiki moja, wanahamia chumba ki. Wanafanya hivyo kwa sababu wamebaki wako wenyewe tu wawili. Na utafika wakati huo. Sasa nimesimama hapa kama mtu mzima na nikiwa nawaonya kwa neno la Bwana. Anayewaonya sio kijana, ni mtu mzima. Simameni vizuri na ndoa zenu. Acheni maswali ya ovyo ovyo ya majaribu, eti siwezi kumwacha. Wengine wanajaribu mpaka kuongeza, mbona Biblia imesema akiwa mwasherati na mzinzi huyo mwanamke? Kwani waasherati na wazinzi ni wanawake tu? Ukiwa mwasherati na mzinzi, wewe mwanaume uachwe. Unajua hata zamani kulikuwa na vitu vya ajabu sana. Ndio maana na kipindi cha Yesu eti wamemfumania mtu ambaye alikuwa anazini, wanampeleka kwa Yesu apate adhabu. Lakini Yesu akagundua hiana na mioyoni mwao mna nini. Aligundua sasa mtu anaweza akazini peke yake. Wamemleta mwanamke. Yesu moyoni mwake anajiuliza swali, aliyekuwa anazini naye mbona hawajamleta? Wanaume tusiwaonee akina mama wote. Mungu hajaruhusu mchepuko wala mwanamke wala mwanaume. Tulia kwenye ndoa yako vizuri, ndipo utakapoona mkono wa Bwana maishani. Na ninyi vijana ambao bado, ninyi vijana, msiguse, msijaribu, msionje. Msubiri, msubiri mpaka itakapofika siku yenu.
Amina.
Msijaribu. Mkijaribu mtakuwa mmekutana na moto walioimba kwaya moja hapo, na ule moto utawaunguza. Msijaribishe. Mimi ni baba yenu na waonya kwa jina la Bwana. Wanafunzi, someni, acheni kuchanganya masomo na mapenzi. Wanafunzi, tulieni na vitabu, tulieni na madaftari. Haya mambo ya kuoa na kuolewa yatakuja on the way, on the way. You will get your husband, you will get your wife. On the way. Mbona wanafunzi waseme amen? Na maana hamna wanafunzi humu. Amen kubwa ya wanafunzi. Yesu awabariki sana.
Amina.
Paulo, Neema, ninyi ni watu wazima.
Lakini leo tunahuisha, tumekuja kuhuisha na watu wote hawa. Tunaona uliopokelewa kwa shamra shamra, magari yako kule chini kule, unapokelewa mama nani na vigelegele, mko kwenye kagari, wakati wote mnatembea kwa mguu. Leo umekuja kwenye tugari sijui tuwili tunafukuzana. Barikiwa sana. Mpaka nafikiri mlikuwa mnajiuliza hivi sisi ni akina nani, kuna kitu gani kimetokea?
Amina.
Na ndipo nikatambua kumbe kuoa na kuolewa ni jambo la Mungu sana. Mimi nisiwe na maneno mengi sana na ninyi. Maneno mengi kwenu, pendaneni. Magwaza, mpende mke wako huyu Neema. Simwangalie mwingine, hakuna mwingine tena atakayetokea mbele yako. Na ukiona mwingine anatokea, huyo ni mpinzani wako kwenye ndoa. Usijaribu. Mpende huyu mama, mpende huyu binti, labda leo nimuite binti. Na wewe binti, wewe binti, mpende huyo. Hebu angalianeni kidogo. Kwa nini kuna shida ya kuangaliana kidogo? Haleluya. Hawa shida ya kuangaliana hamna. Ila hapa ni nyuso zenu ndio zinawatishia. Au unaweza kuona wameona haya mambo hayazoeleki. Nakumbuka hata siku yangu mimi nilikuwa niko hapa, nimekajasho kembamba kananitoka, nataka kuanguka. Pendaneni. Pendaneni kwa jina la Bwana Yesu aliye hai. Magwaza, Paulo Magwaza, unaweza kunihakikishia kwamba bado utaendelea kumpenda Neema? Mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu. Ingekuwa ni ya kwanza kabisa kwamba ndio kila mmoja katoka kwao, ningesema kuna pingamizi. Sasa hapa hakuna pingamizi. Hapa hamna pingamizi. Kwa hiyo sileti hicho kinachosema kama kuna mtu anayepinga aseme au anyamaze jumla. Hapa sileti. Na hapo ukinifuata pale nje nitakupindua mara moja. Kwa sababu niko hapa pia kisheria. Serikali ya Tanzania inajua niko hapa, inanitambua mimi ni nani. Kwa hiyo hamna kupinga. Wewe bwana, wewe Magwaza, wewe bwana umepita free. Sawa? Wewe Neema umepita free. Sitaki niwahoji maswali mengi sana. Lakini pia kulikuwa na maswali mengine ya kuwahoji yanayosema tazamaneni, labda mmoja anataka kuhairisha. Mimi pia siwezi kuruhusu vitu vya kutaka kuahirisha. Vipo kwenye kanuni kwamba labda leo unataka uahirishe huyu mama, umwache uchukue mwingine. Yaani nionyeshe kanjia makusudi, halafu ujichagulie mwingine. Hapa hakuna, wewe hamna kuahirisha. Wala mimi sikuulizi wewe tena mawazo. Mama unataka sasa huyu mama umwache au uahirishe. Hii ni jumla complete. Na wewe mama, wewe mama, wewe Neema, wewe binti, wewe Neema, hapa hamna kuahirisha. Swali hilo sikuulizi. Sitaki niweke ufa. Maana wataalamu wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Sasa mimi sitaki nianze kwa kazi ya kujenga ukuta. Itanipa ngumu sana. Kwa hiyo hao wanapita free. Amen. Paulo, mwambie mke wako tunapita free, mchungaji anasema. Kwa hiyo kwani mhubiri unaweza kuogopa? Mwambie tunapita free. Jamani, ila ndoa hii nayo kufanya ukiwa mtu mzima nzuri.
Machache haya basi, sababu nataka tufanye mambo ya msingi ya kufunga agano la ndoa. Hebu mtazame vizuri basi. Huyu binti wako mtazame vizuri. Tunaona leo aliyopendeza sana. Leo na wewe geuka kidogo. Tugeukiane kidogo, tutazame. Labda nikuulize maswali machache Paulo Magwaza. Ukiwa umemtazama huyo, je, Paulo wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumuoa? Sikilizaje vizuri. Mkae pamoja katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Utampenda na unatuthibitishia kwamba bado utamheshimu, unatuthibitishia kwamba utamlinda, utamtunza katika ugonjwa, uzima. Wengine wote wadada utajitahidi kuwaepuka na utabaki na huyu siku zote za maisha yenu mtakazoishi wawili. Kama ndio, uthibitishie mkutano useme ndio nitafanya hivyo, Mungu anisaidie. Kama ndio, lakini
Ndiyo, nitafanya hivyo, Mungu anisaidie.
asante sana. Baada ya hapo nikuulize Neema. Je, binti yangu Neema, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu? Je, utampenda? Utamheshimu? Utamtii? Kama utafanya hivyo, na Mungu atusaidie. Nikuombe Paulo, hebu mshike vizuri mke wako mkono mmoja, kama mnasalimiana, mpe agano la ndoa. Shike mkono hivyo. Vivyo hivyo mtamkie maneno haya ya baraka. Mpe maneno haya matamu mazuri sana ya kumchukua jumla jumla, kwa sababu wazazi wake wako hapa. Useme maneno haya kwamba mimi Paulo Magwaza. Useme maneno hayo, mimi Paulo
Mimi Paulo Magwaza
nakupokea wewe Neema. Ni Neema nani? Mugaya. Na kusema nakupokea wewe Neema Mugaya. Mugale. Haya, Mugale.
nakupokea wewe Neema Mgale
Uwe mke wangu wa halali
uwe mke wangu wa halali
kutoka leo na siku zote,
toka leo na siku zote,
katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema ama mbaya, sitakengeuka.
sitakengeuka. Katika umasikini ama utajiri,
Katika umasikini ama utajiri, sitakuacha.
sitakuacha. Katika ugonjwa na uzima,
Katika ugonjwa na uzima,
nitakupenda na kukulinda
nitakupenda na kukulinda
siku zote tutakazoishi wote wawili.
siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nataka nikupe nadhiri yangu ya upendo.
Kwa hiyo nataka nikupe nadhiri yangu ya upendo.
Unayo nadhiri? Asante sana. Nadhiri ya upendo, pete nzuri. Chukua pete hii nzuri ili umpe nadhiri ya upendo huyo mpenzi wako sasa wa karibu. Mkono wa kushoto, mama yangu Neema, mkono wako wa kushoto. Huyu mwanaume anataka kuvishe pete. Utanyosha hivi tu mkono wa kushoto huu kwa heshima moja kwanza. Utanyosha hivyo mkono wa kushoto.
Anapokuvika kwa heshima zote za mama na binti, basi kwa sababu huyu mwanaume, basi utaketi chini, utachuchumaa chini ili akuvishe vizuri. Haya. Haya, sawa. Sawa, sawa, sawa. Ngoja kwanza Magwaza. Ngoja. Sawa, wewe nini? Tulia. Haya, nyanyua mkono wako sasa. Ufanye hivi Magwaza. Unaiweka, uweke pete, unaiweka mkono hapo kwenye hapo tu. Mpaka uimbilie maneno. Nguvu ya pete iko kwenye maneno. Sio unaipeleka tu hapa, usemee maneno tu hapo. Na yale maneno ndiyo ambayo yana nguvu. Useme maneno haya kama wewe Paulo sasa Magwaza utatamka maneno haya. Mimi Paulo, sema maneno hayo,
Mimi Paulo
na kuvika pete hii wewe Neema,
nakuvika pete hii wewe Neema,
iwe ishara ya upendo wangu kwako
iwe ishara ya upendo wangu kwako
toka leo na siku zote.
toka leo na siku zote.
Iingize pete kabisa. Asante sana. Fanya hivi, fanya hivi tena. Mshike kwa puni, mshike kwenye kwapu safahamu. Mshike kwa puni, mnyanyue taratibu. Asante sana. Okay, baada ya hapo Neema, mshike mkono tena huyo pia mume wako. Mshike mkono, umtamkie na wewe maneno haya. Sasa umtamkie na wewe maneno haya kama ambavyo yeye alikutamkia. Utasema tena maneno haya, mimi Neema Mgale. Sema maneno hayo, nitamkie mwenyewe neno Neema. Na kupokea wewe Paulo Magwaza uwe mume wangu wa kunioa. Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazokuwa wote wawili, katika ugonjwa na uzima, katika umasikini ama utajiri. Nitakutii na kukupenda siku zote. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Nadhiri yako iko wapi? Na yana nadhiri ya pete kwa mara moja tena. Na wewe Magwaza utamnyoshea vidole mkono wako wa kushoto, atakuvika pete, lakini wewe usipige magoti. Sisi wanaume hatupigagi magoti, anayepiga magoti ni mwanamke. Kwa hiyo wewe mama utakapomvika heshima yako, basi utapiga magoti. Sasa iweke pete pale. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya, nakuruhusu kwanza. Naona hapo Magwaza, shusha kidogo mkono. Shusha kidogo, shusha kidogo. Ngoja kwanza. Nawafundisha mimi. Shusha hivyo hivyo kidogo, alafu wewe piga magoti kwanza. Sawa. Nilikuwa naona mama anataka kupata tabu. Ngoja kidogo. Msipopate shida mimi nawaongoza. Magwaza, kuna shida? Mikono ikae vizuri tu. Haya, tawaza mikono Magwaza. Wewe Neema, shika vizuri tu mkono wa mume wako. Usihofu. Unashika vizuri mkono wa mume wako hivyo vizuri, alafu ile pete uiweke pale juu. Utakuwa unaisemea maneno kabla haijafanya nini? Haijaenda yote yote. Hiyo nayo inasaidia kushangilia. Haleluya. Haya, useme maneno haya, useme mimi Neema Mgale na kuvika pete hii wewe Paulo Magwaza, ikiwa alama ya nadhiri ya upendo wangu kwako.
Kuwa nawe siku zote. Naomba uishushe pete hiyo. Asante sana. Na Bwana tutafanya zoezi lile mnyanyue. Sasa baada ya hapo niombe, kidole kinapita hapa, kidole kinapita hapa, kinakaa hivi kidole hapa. Sasa nataka kuomba na kuonyesha kwamba ndoa ni pingu za maisha. Nataka niombe maombi haya mafupi. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wawili hawa wamekubaliana. Wamekubaliana hivi mbele ya umati huu, na umati huu umeshuhudia. E Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu, naomba sasa wabariki kwa hichi walichokuwa wamekiamua na umati wote huu ambao umekuja kushuhudia. Wabariki, wape baraka za kimwili na baraka za kiroho. Wabariki kwa kadiri ya wingi wa baraka zako. Na hawa ni watumishi wako, wafanye kukua na kuongezeka katika utumishi na huduma, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Biblia inatuambia hivi, alichokiunganisha Mungu